Okay, proceed.
Mheshimiwa Spika, asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, hii mambo ya kazi na port, Mheshimiwa Spika, umejua sisi wa Kenya tuna mix vitu mbili. Unaweka siasa, hutaki mheshimiwa, lakini unataka umpe akupee kazi na hujafuata ile kitu ile the protocol inatakikana, Mheshimiwa Spika. So unapata hapa kama tunachanganyikiwa, Mheshimiwa Spika, because mimi I'm very sure even if today if you meet Omar Mwinyi na muulize zile chances ambazo zinatoka KPA, atakwambia mimi nimepeleka huyu na huyu na huyu, tena wanatoka within Changamwe. Mheshimiwa Spika, remember hawezi patiwa nafasi zote. Hiyo Kenya Ports Authority, remember it's a Kenya Ports Authority, KPA, si Mombasa Ports Authority. Watu wanatoka mpaka huko kama sisi ng'ambo huko tumekuja huku. It is a Kenya Ports Authority, si Mombasa Ports Authority. Ile favor wanafanyiwa katika Public Service Board, wana advertise. Kumbuka ile kitu itangazwe kwa Mombasa Public Service Board, inatangazwa kwa Public Service Board. Anybody, so long as you reside within the Kenyan borders, Kenyan territory, you are able to apply. Sasa ile favor huwa wanafanyiwa because that things inapatikana hapa kwao, wanapatiwa nafasi wa watu watatu mbili hivi. Sasa hata leo mkienda kwa nani atawaambia mimi kuna huyu na huyu na huyu nimepeleka pale. Hawezi pea kila mtu nafasi pale, Mheshimiwa Spika. So lazima we criticize what is necessary and also we congratulate what is necessary, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Mbeere Malava, hii inafaa ifuwe funzo, Mheshimiwa Spika. Niliwaambia na tena huanga nasema, Mheshimiwa Spika, siasa za mtandaoni, siasa za TikTok ni tofauti na kwa ground, Mheshimiwa Spika, na muliona vijana, mimi ni kama ni Gen Z, sisi ndio wale tulikuwa barabara, lakini nilijua hawa watu, Mheshimiwa Spika, baadhi wetu hii mambo ya social media, hii smartphone yenye imekuja hii ya mkopa, Mheshimiwa Spika, ati ukikaa mahali sasa unaona una blog uko na followers mengi, you think that you are a politician, Mheshimiwa Spika. Hakuna, hawa watu hawana kura, wanapiga kura kwa mtandao, lakini polling station, hata jana angalia turnout in some constituencies wako wapi? Angalia kura turnout kwa kuchukua kura wako wapi, Mheshimiwa Spika? Na hawa saa hizi, Mheshimiwa Spika, hao vijana wetu ambao tunasema wanataka kubadilisha hii nchi, Mheshimiwa Spika. Hmm? Unaona hao vijana wetu wanataka kubadilisha hii nchi, Mheshimiwa Spika. Leo hii ni wao hao wananunuliwa kama goons. Hmm? Ni hao wenyewe saizi wamerudi kwa tribal lines, Mheshimiwa Spika, mtakomboa hii Kenya hii, Mheshimiwa Spika. William Ruto atashinda asubuhi na mapema with a landslide, Mheshimiwa Spika. Hapa hakuna kitu. Hapa hii mchezo tumemaliza asubuhi na mapema. Hakuna. Kama hao vijana hawawezi sikana mwanzo, Mheshimiwa Spika, kwenye walisikana, Mheshimiwa Spika. Vijana ndio wangekuwa saizi wanaokoa nchi, lakini wengi wao, Mheshimiwa Spika, hawachukui kura. Hawa wanataka kubadilisha Kenya kwa mtandao, Mheshimiwa Spika, na Twitter. Utabadilisha Kenya vipi kwa Twitter, Mheshimiwa Spika, na yeye mwenyewe huna kura, Mheshimiwa Spika? Vijana tokeni nje mchukue kura kama 2027, mchague mwenye mnataka. Hii mambo ati tukisawa sinda mnasema ati tumeibiwa sijui deep state. Wewe unataka serikali ikuchekelee unamsinda, Mheshimiwa Spika. Nikimalizia, Mheshimiwa Spika, there is a lesson. Serikali pia, Mheshimiwa Spika.
Okay, take question, go proceed.
Asante Gen Z. Nakumbuka ukituambia tunapiga kelele online na hatuna kura. Na ni safi umeangazia. Juzi before hiyo kura ya by election, kuna clip ulikuwa unasema hizi vitu zimehappenia by election, hata Raila zilimhappenia. Nakumbuka Raila alikuwa anasema kura yake inaibiwa. Juzi ilikuwa Gachagua anasema kura yake ni kama itaibiwa. Kenye kilihappenia nani jana, huyu MP wa Homa Bay South ako kwa serikali lakini alitakiwa na goons. Unajua watu kitambo walikuwa watu wamekuwa wakidhani goons ni za opposition, but pia huyu alitakiwa. Sasa Gen Z before there is a big 2026 muda haukuwa mzuri, alikuwa anaangazia anasema hawa wabunge kama wanatakiwa tusiwasikie huruma sana, kwa sababu mimi nikisikia huruma ya Kaluma tena nisaidia, lakini akina pale bunge atekeleza hii sheria yetu.
Iallow serikali kudeploy haiallow serikali hiyo mambo ya kuchukua kura.
Sasa pengine tumalizie kufafanulia sheria. MP wanafaa kufanya nini ku make sure uchaguzi wa MP goons haziko?
Asante sana Mheshimiwa. Mheshimiwa Spika, juzi nilisema hapa ya kwamba shida za Wakenya ni sisi wenyewe na wabunge wetu, Mheshimiwa Spika. Unakuta kama mheshimiwa, kama mbunge mwenyewe kazi yake ni oversight, legislation and representation, Mheshimiwa Spika. Leo Kenya inafanyika Kenya, si ati imefanyika leo peke yake, Mheshimiwa Spika. This is a continuation. Kumbuka huko nyuma zile malalamishi zilikuwa. Instead wanakaa parliament watengeneze ile sheria ambayo ambayo inaweza maliza hizi vitu for the next, kama generation nyingine inakuja ama kama uchaguzi zingine zinakuja, ili tukuwe na ile sheria ambayo inasimamiza vitu kama hizi, Mheshimiwa Spika, hizi mambo za hooliganism and militarization of the police, Mheshimiwa Spika, during the voting, Mheshimiwa Spika. Sheria inatengenezwa bungeni. Huwezi kuwa hati umeatakiwa, wewe unakuja kwa matanga ama unakuja kwa kanisa ndio unatuambia, na wewe ni mbunge. Unafaa utengeneze sheria, you convince your fellow MPs wapitishe hiyo sheria ikuwe kama mswada ambayo tukiwa na Kenya tu, hata sisi wakati tutakuja tukutaka kuwa marais tunapata kama njia iko safi. Mheshimiwa Spika, wabunge wetu wacheni kulia kwa barabara ya the goons, Mheshimiwa Spika. By next year mnarudi parliament, Mheshimiwa Spika. Kenya mumeona saizi before we reach 2027, tengenezeni sheria. Kama ni sheria za uchaguzi, sheria zikuwe hakuna militarization, hakuna the use of the gun, Mheshimiwa Spika.
Okay.
One minute, Mheshimiwa. I beg, Mheshimiwa Spika.
You have only 30 seconds, please.
Mheshimiwa Spika, kuna kitu tumesoma kwa hizi uchaguzi, Mheshimiwa Spika. Sana sana hizi Mbeere na Malava, Mheshimiwa Spika. Sisi kama watu wa serikali, Mheshimiwa Spika, bado tunataka tu we pull up our socks, Mheshimiwa Spika. Umeona hiyo mbio? Because pale kama Mbeere North tumeshinda na 2996, Mheshimiwa Spika. 200. Nimesema 200. Alafu Malava pia tumeshinda na 300, Mheshimiwa Spika. So kumaanisha, na hii ni wanga nasema ukweli, kumaanisha kumbuka come 2027 there will be no police katika polling stations, kutakuwa na two police, Mheshimiwa Spika.
Okay.
Sasa kila mbunge atajitetea yeye mwenyewe bila state kumtetea, Mheshimiwa Spika. Sasa itabidi wa pull up their socks, Mheshimiwa Spika.
Asante sana, asante sana.